Kutokana na matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali mkoani Tanga, Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo ameweza kutoa onyo kali kwa yoyote yule ambaye atahusika dhidi ya matukio hayo.
Tarehe 17 mwezi huu wa 4 lilitokea tukio la kusikitisha ambapo baba alimchezea mtoto wa kambo wa miezi 11. Tukio lilikuwa mtoto yule alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa sababu ile michezo alikuwa ameizoea, akampitia yule mtoto kwa kumpenyezea kidole sehemu zake za siri. Kwa hiyo baada ya tukio lile, mama alikuja kutoa taarifa kituoni, na baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli yule mtoto sehemu zake za siri ziko wazi. Hajaingiliwa kimwili, lakini sehemu za siri ziko wazi. Ina maana yule mtoto amezoeleka kuchezelewa. Kwa hiyo yule baba, hatua za kisheria zinaendelea juu ya yule baba.
Aprili 25 mwaka huu, Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo alizungumza na waandishi wa habari akielezea matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye mkoa wake. Na moja kati ya matukio hayo ni la baba wa kambo ambaye amedaiwa kushiriki kwenye vitendo vya kumchezea kwa kidole mtoto wa mkewe mwenye umri wa miezi 11. Jambo hilo kwa kweli lilivutia hisia za wengi, ndiyo maana Global TV ikaona ifike nyumbani mahala ambapo tukio hilo limetokea na kukutana na majirani.
Na jirani yangu alikuja hapa kugonga mlango na kuniambia kwamba mwanae anaumwa. Baada ya kumuuliza anaumwa nini, akasema sehemu zake za siri sijui kuna tatizo gani, naomba nisaidie kumwangalia. Kweli mimi nilimwangalia yule mtoto, katika kumwangalia ni kweli nilikuta sehemu zake za siri kuna tundu kubwa kiasi kwamba hata sijui alifanywa kitendo gani.
Naitwa Saumu Hamisi. Kusema kweli, tokeo la jana nimeliona. Huyo mama kaja hapa kama muda wa saa 5 usiku akagonga hodi. Alikuwa na jirani huyu jirani yetu. Alivyogonga hodi, "Mama Adija, Mama Adija, amka njoo toka huku nje." "Ni nani wewe?" "Ni mimi Mavani na mimi Mama Jamila." Ikabidi atoke huyu mama mwanangu. Alivyotoka akasema kama bi mkubwa yuko macho na atoke hapa nje. Akasema kalala, inabidi umwamshe. Kweli akaniamsha, nilikuwa macho lakini akaniamsha nikatoka. Nilivyotoka akanambia, "Mama, mwangalie huyu mtoto anaumwa." Anaumwa ya aumwa nini? Nikamgusa hivi, hana homa. Namwambia mbona mwili una baridi? Asema mwangalie huku chini. Amwambia mlaze hapo miguuni, mteremsho mlaze. Akamteremsha, akamlaza. Yeye mwenyewe akamshika hii miguu akamfanya hivi. Yani nilivyomuona yule mtoto, yani nimepata kiwewe, huzuni. Nimepata huzuni dakika hiyo hiyo. Nikauliza mara mbili mbili, ni ndo nini hivi? Yani hiki ni kitu gani? Yani kwamba yani hata sijui nieleze vipi. Mtoto mdogo hivi hata mwaka na nusu bado, ana miezi 11. Leo yuko hivi. Nikasimama nikawaza, nikajiwa na wazo. Nikasema hapana. Ukisema huyu ni mwanaume kamwingilia, si kweli. Angekuwa keshakufa. Moyoni mwangu, lakini sisemi. Nikasema huyu hivi ni vidole. Sasa lakini sikutaka kumwambia yule mama. Nikanyamaza, nikaona huyu kama nitamwambia hivi anaweza akarudi kule nyumbani akaenda atokea matokeo mengine. Msababishaji atakuwa ni nani? Ni mimi. Mimi sikumwambia, nikanyamaza.
Mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mikocheni amekiri kupata malalamiko kutoka kwa mama mtoto huyo.
Alikuja jirani yangu kuja kutoa lalamiko lake kwamba mwanae anakutana na tatizo, lakini tatizo yeye hawezi kulitambua. Basi mimi nikasema ana tatizo yeye. Tatizo gani? Akasema naona sehemu zake za siri kama zimetanuka.
Nikasema sawa, ila sasa mimi siwezi kulishughulikia hili tatizo sababu mtoto ni jinsia tofauti na mimi. Hebu tutafute wenzetu watusaidie, wamama wenzio wamwangalie mtoto. Akasema sawa. Ndio nikamwambia basi shirikiana na mke wangu, nendeni pale kwa jirani. Afu jibu litatoka pale, sio ndio atatujulisha, afu na mimi nitajua nichukue hatua gani. Wakatoka hapo kaenda kwa jirani, jirani akamkagua, akasema kweli mtoto huyu nje yake imetanuka. Huyu mtoto kuna kitendo kafanyiwa. Nikasema sawa, sasa mimi wenzi wangu, mama tuondoke wote twende hospitali. Lakini kabla kufika hospitali lazima tupitie polisi. Ndio tukatoka hapo moja kwa moja mpaka Chumbageni. Mama akaelezea pale na akaniuliza na mimi, wewe umekuja kama bodaboda kama? Nikamwambia mimi kama mjumbe na nimejitolea tu kuja kumleta, sababu hili swala siwezi kulifumbia macho. Nikaacha lilale mpaka kesho, itakuwa sio. Maana mwisho mtuhumiwa atakimbia afu itakuwa sio, mimi sijatenda haki. Basi baada ya pale ikabidi tumchukue yule mama, tukaondoka wote mpaka Bombo. Kufika Bombo, maskari akasema hapa tugawane majukumu. Wakati wengine mtoto anashughulikiwa hapa, wengine turudi tukamchukue mtuhumiwa. Na askari akaniuliza, mtuhumiwa tutampata? Nikamwambia mtuhumiwa yupo, tutampata tu bila wasiwasi. Kwa hiyo tukaondoka na gari pale mpaka hapa kwangu, tukaacha gari tukaenda kwa mtuhumiwa kumgongea na tukamkuta kalala pale. Tukamchukua na kuondoka naye mpaka Chumbageni polisi.
Nimemtafuta mama wa mtoto huyo na hii ndiyo sauti yake, ambapo nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Nikabakia najiuliza yale maswali. Yule mtoto alikuwa ameshalala mgongoni, nikaingia ndani, nikamshusha, nikachukua Pampers, nimveshe sasa ili nimlaze alale. Ile sasa ule mtoto nilipomlaza kama amelala chali, akaachia ile miguu. Sasa ile alipoachia miguu hivi, naona nafasi. Nikasema naona vibaya au ni macho yangu? Nikatoka ukumbini, kuna taa hizi tunazo kodisha za kuchaji hizi. Nikachukua nikaja nayo ndani. Yeye wakati huo yuko nje anaongea na simu na babake. Nikaingia ndani nikawasha to, nikaweka ile taa kwenye mapaja ya mtoto, nikamchanua tena ile miguu. Unajua unaona mpaka huko ndani. Naona uwazi mpaka kule ndani kwa mtoto. Sasa nikasema hata kama ndo nalea kikweli sawa, na sijui mtoto wa kike anakoje, lakini just sasa hivi ana uwazi wa namna hii, akifika miaka 10 huyu mtoto anakuaje? Nikasema hapa lazima kutakuwa kuna nini, kuna shida. Nikambeba yule mtoto, nikaja paka nyumba hapa, nikamwita huyo mama Vane. Nikamwambia naomba hebu nisaidie niangalizie huyu mwanangu, sielewi. Akatizama yule mama hakuniambia kitu, akabaki ananitizama tu, akanambia hem, tuende zetu huku kwa mama mwingine mtu mzima. Kiukweli hizi taa ambazo tunazokwenda kuzichukua tunazichukulia Mikocheni barabarani pale juu. Mara nyingi ndo huwa mimi asubuhi nafanya vipi? Nazipeleka zile taa. Sasa nahisi ni huo muda, maana muda mwingi sana mimi niko nyumbani tu. Nahisi ni ule muda natoka, au saa nyingine nakuwa najisikia vibaya, nakuwa kama nina homa, ndo anakuwa anambeba yule mtoto, au anakuwa anapeleka simu kuzichajisha hapa. Anatoka naye kule, anamnyanyua yule mtoto, anambeba, anakuja naye mpaka huku.
Kamanda wa polisi anakemea vitendo hivi huku akiitaka jamii kuungana na kupambana navyo.
Tukio kama hilo na mengine yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, ambapo ukatili kwa ujumla wa kijinsia, watoto wadogo wameingiliwa, watoto wa kike kupata ujauzito chini ya umri wao. Nina tukio lingine ambalo limetokea Handeni, mtoto wa darasa la 6 amepewa ujauzito na matukio yanayofanana na hayo. Naomba niwaombe wananchi, sitavumilia matukio ya aina haya katika mkoa wangu, na nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wale wote wanaofanya matukio kama haya. Niwaombe na niwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga, yoyote ambaye atapata taarifa, ambaye anaona matukio ya kikatili dhidi ya jinsia, aidha mwanamke au mwanaume au mtoto, tafadhali mnipe taarifa mimi kamanda wa polisi, mimi mwenyewe, ili niweze kuzichukulia hatua, kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa.
Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yamekuwa yakiripotiwa maeneo mbalimbali, lakini mwarobaini wake unaweza kupatikana pale ambapo kila mwanajamii atapaza sauti dhidi ya matukio hayo.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.